Wanyama tulionao, tunaowafuga, tulionao, tunaowahifadhi hawajui mipaka ya nchi. Wao wanavuka, wanakwenda popote. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu sasa unatufanya sisi kama nchi kuhakikisha kwamba wanyama hao wanalindwa popote pale wanapokuwepo.
Eneo ni jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Tulinde hawa wanyama ambao tumepatiwa kama rasilimali yetu, sababu dakika ya mwisho hii ndio itakuwa kitu ya kuja kutupatia rasilimali na kutusave kama Afrika.
Ni maandalizi ya kikao cha 14 cha Baraza la Usimamizi wa Mkataba au Makubaliano ya Lusaka ambayo huangazia udhibiti wa biashara haramu ya wanyamapori na mazao yake pamoja na mazao ya misitu, ambacho kwa safari hii kinafanyika hapa ndani ya jiji la Arusha.
Kwa maana ya mkataba huu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uhifadhi kwa kudhibiti vitendo vya kihalifu na hasa vile ambavyo vinavuka mipaka. Kwa mwisho wa siku tunakuwa na chombo ambacho tumekianzisha sisi kama Waafrika wenyewe na itaenda kushughulikia changamoto zozote zile zinazohusiana na uharibifu au uhalifu wa rasilimali za wanyamapori pamoja na misitu.
Pengine labda unapeleka ujumbe gani kwa majangili ambao wanafikiri wakipiga Tanzania wakakimbilia Kenya, wakipiga Kenya wakaja Tanzania wanaweza kuwa salama?
Ujumbe ni kwamba hawana mahali ya kujificha. And I will give you two very recent examples. Number one is that around the 25th of March this year, tarehe 25 mwezi wa tatu, katika Nairobi tuliweza kukamata mhalifu mmoja akiwa na pembe ya ndovu, the black rhino. So wakati tumekamata huyu bwana kwenda na yeye kwa polisi kuhoji kidogo kidogo, akasema yeye amepatiwa hii pembe kutoka Tanzania. Wapi? Serengeti. Serengeti ndio mlipata huyu mnyama. Nani alikuuzia? Akapeana majina ya yule mtu wote ambaye alimuuzia. Sasa si mara moja tukaungana na Lusaka Agreement Task Force. Tukawaambia hebu ongeeni na wenzetu Tanzania muweze kuwapatia hii habari. Wakati wa Tanzania wamepatiwa habari, nao wamechangamka na habari. Hiyo majina wakafuatilia, wakaweka jamaa kwa mkono. Jamaa naye akasema nimekubali, makosa ni yangu, mimi ndio nilipiga. Akapelekana mpaka mahali faru ameuawa. Jamaa ako ndani sahi. So tuko na wawili Tanzania ndani na mmoja ndani Kenya.
Lakini science imetajwa kuwa na nafasi kubwa katika utekelezaji wa baadhi ya mambo ndani ya mkataba huu.
Sisi siku zote kazi yetu ni kutoa hizi taarifa ambazo zinaweza kusaidia mikataba hii ambayo inasaidia uhifadhi pia na kuendeleza bioanuwai tulio nayo. Hiyo ndiyo chachu ambayo inatoka kwenye sayansi, na huo ndio mchango mkubwa wa taasisi kama TAWIRI katika kutekeleza mkataba huu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.